Polisi katika eneo la Emurua Dikirr wamelazimika kutumia vitoa machozi kusambaratisha mkutano ambao ulitarajiwa kuhutubiwa na mbunge Johanna Ng'eno alipokuwa akirejea nyumbani baada ya kuzuiliwa kwa siku 3. Ilikuwa mguu niponye, huku watu kadhaa wakijeruhiwa kwenye patashika hiyo ya nyakati za alasiri. Mbunge wa eneo hilo alikuwa akirejea baada ya kuachiliwa kwa dhamana hapo jana kufuatia kesi ya uchochezi inayomkabili. Kwengineko, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi naye pia mjini Eldoret alihutubia mkutano wa hadhara akisisitiza kuwa hatababaishwa na wanaomzuia kuzungumza. Wawili hawa wamejipata lawamani katika siku za hivi punde kuhusiana na matamshi yao yaliyoonekana kumkejeli rais na familia yake na hata kuchochea chuki.
Na lazima tuambiane ukweli. Na tukisema sisi wote we are equal, hatujasema kwa ubaya, we are all equal. Kila mtu anafuta hewa moja, na hii hewa kama ingekuwa inapeanwa na watu fulani, haki ya Mungu nyinyi wote hamngekuwa hapa.